Namshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo na kwa sababu ya namna zote ambazo Mungu ametuwezesha nazo. Tunamshukuru Mungu, tulikuwa tumekuja kushuhudia hukumu ya mzee wetu Mbarikiwa Mwakipesile na kesi ya mauaji ya ndugu yetu Wokovu Mbarikiwa. Tunashukuru kwa sababu ya haki iliyotendeka, japo ni katika namna ambazo tumeshaunguza nauli nyingi, gharama nyingi, maumivu ya kila namna ya kuja na kurudi, lakini kiujumla hatuwezi tukatumia neno tumeshinda, kwa sababu ndugu yetu hatunaye, na tayari kama walikuwa wamejua wamefanya kitu kama hicho, hakukuwa na haja tena ya kuanza kuwa tunasumbuana mahakamani na vitu vingine vingi kama hivyo. Lakini kwa kuwa mzee wetu amemwacha uraiani kwa kushindwa kuthibitisha hatia yake, tunamshukuru Mungu hata kwa hilo, ili tuendelee kutafuta haki ya Mungu ya milele, ili tuendelee kuita na kutafuta msaada wa Mungu ambao kijumla ndio ambao utathibitisha au utafunua haki ya Mungu ya milele juu ya yote ambayo tunazikawa tumeendelea kuwa tunatendewa kwa namna moja au nyingine. Lakini pia ni jambo la muhimu iwe inafahamika kwamba haki itadumu milele, na wote ambao mnakuwa mnahusika katika maamuzi kadha wa kadha wa sheria, ni vema sana muwe mnafahamu kwamba nafasi mlizonazo mnazoweza mkawa mnazilinda au kuzitetea ni nafasi za muda, lakini mwisho yote ni vema sana mngesimamia kwenye haki, ni vema sana mngesimamia kwenye mambo mema, kwa sababu katika Mathayo 7 mstari wa kwanza Yesu anasema msihukumu msije mkahukumiwa. Hii ni kwa sababu kwa kipande kikubwa watu ambao mnakuwa mnahukumu watu wengine ni watu ambao pia maisha yenu yana namna kadha wa kadha ambayo si maisha yenye haki au yenye utu na yenye binadamu. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu sana kwa mahakama kusimama kwenye upande wa binadamu, na madamu upande wa ulioshtaki ulishindwa kuthibitisha, na ni kweli zilikuwa zinaitwa taarifa za uongo, ila ndugu yetu hatunaye, tuko kwenye maumivu ya namna moja au nyingine. Kwa hiyo kwa hayo sisi tunamshukuru Mungu sana sana sana. Neema ya Kristo Yesu zidi kuwa pamoja nanyi. Amen.